Guys, welcome back to my YouTube channel. This is Limitless with Mukami, and welcome back to another episode of Chilling with my twin sister, Kez, as she introduced herself yesterday. So leo tumekuja na episode ingine and we have a topic that we are going to talk about. Tunaenda kuongelelea about, nitamuuliza swali, atanijibu and then nitajibu the same same question. Yeah.
Okay.
But before niwapatie hiyo story, there's something I want to give you about my early morning, something that happened today early in the morning. Mbona unaniangalia hivyo?
Oh.
Early in the morning.
Naweza kuangalia hivyo.
Early in the morning, anajua hiyo story ndio maana ananiangalia hivyo kwa ako like niseme ama nisiseme. So, me guys, place yenye ninaishi, I live in a place where kuna common bathroom ni communal, it's communal. In simple terms ni single room. Tuko pamoja? Ni single room, umeelewa? Sasa ni kumaanisha like choo zimepangana, bafu zimepangana, ni kama like 30 of them in a row. Okay? So there's a bathroom, there's a toilet, another bathroom, bathroom, toilet, like that, like that. So that is where I live. And it's okay because that is where I've been for, I will be for a while before tena nirudi ama ni upgrade ama kulingana na venye grace ya God itanipeleka. So let me get back to the story. So today in the morning when I woke up, nikaamka nikasema let me take a shower. Is it even a shower? Ukiwa huko ni shower?
A bath.
A bath. The way you soap and so I said let me go take a bath.
Eh.
Okay? Let me go clean myself. So I got into the bathroom. Nikaanza shughuli zangu, nikajipaka sabuni, nikachukua maji yangu, bado nina whistle, ninaimba imba. Si unajua tu ukiwa kwa bafu venye unafanyanga. So niko na kwa shughuli zangu za kuoga, si ninaoga tu hivyo. Nikimalizia kuoga, nachukua katawel kangu. Katawel kangu sasa nijifunge nitoke kwa bafu. Nasikia hapo sasa adjacent. The next one was is a toilet. Na ni zile za boli ya chini, so the one that you squat. Nasikia so apparently there's a gentleman next adjacent to the bathroom. Na sasa kugeuka hivi napata down there it's a mabati bathroom. It's a mabati bathroom. Zinaitwa silver.
Ah?
Tulikuwa tunaziita silver apartment tukiwa campus. It's a mabati bathroom.
Oh.
So kugeuka hivi napata hapa chini imerust like semicircle, see, like this. Imerust all the way down. So whoever is on the other side,
Customer, kuna customer
whoever is on the ingine ya choo amekuwa akiniangalia nikioga. Okay. Okay, amekuwa akiniangalia nikioga. Nikasema mimi siwezi toka. Siwezi toka before atoke, cause sitaki anione uso, akuwa akitembea kwa barabara anajua alikuwa ameniona nikiwa kwa bafu. Na ilifanya nikae kwa bafu for more than 5 minutes after kuoga. Nikingoja jamaa mwenye ako next, ako the next, ni next room ama ni nini kwa choo sasa, atoke aende. Ndio na mimi nitoke, nikimbie kwa nyumba. Asinione sura, asijue ni mimi nilikuwa naoga hapo next. Unajua aliniona from the waist down. Yaani leo nilionekana naked. Na si my husband. Ukiona tunaangalia hivi nje ni tuko job. Hebu baonyeshe. Tuko job by the way. But si ni sawa.
Eh, iko sawa.
Tuko job ndio maana unaona tunakaa tukiangalia nje juu ya ma customers, eh? Si mnaona tuko kazi, tuko kazi. So leo nataka kuuliza sistangu swali, nitamuuliza swali moja. Tuko na swali, tuko na swali moja, mimi nitajibu na yeye atajibu.
Usiniulize swali moja. Hiyo ni.
Yes.
Hi guys, it's me again. My name is Kez. Yeah.
Okay. Huyu ni Kez, mnamjua, mnamuona jana. So nikuulize swali moja. What is the oddest job yenye ushaifanya? Whether ulikuwa shule ama ilikuwa after shule. What is the oddest job yenye ushaifanya? Yenye unafeel hata sahii huwezi taka kusikia unarudi hapo tena.
Eh, eh. Eh, we. Okay, mimi nimefanya kazi mingi. Nimefanya hustles mingi. Nimefanya hustles mingi sana.
I know.
Na ni mingi sana, very odd. Zingine hata sijaheal, so siwezi elezea. Hizo nitaelezea some other time nikisha heal. Aya, sahi sasa yenye naweza elezea hivi. Kuna time nilikuwa nafanya kazi kwa hoteli. Kulikuwa kumekauka. Hiyo time bado nilikuwa shule, nilikuwa holiday. So nikasema badala ya kukaa tu home hivyo, then nikafanye kazi. Nikatafute job. It was the very first time nilikuwa natoka home hiyo nikaanza kufanya job. But job yenye nilitoa home si hiyo ya hoteli. Kuna job ingine nilikuwa nimepata ya super, ya kufanya kazi kwa supermarket.
So nikaenda nikafanya hiyo kazi kwa hiyo supermarket, alafu sasa okay, baadaye nikatoka kwa hiyo super. Hata sikumbuki nini ili happen, but kuna mahali tu hakukuwa kunaenda poa. Nikatoka kwa hiyo kasupa, ilikuwa tu kasupa kadogo ka familia yao. Sasa nikatoka hapo nikasema acha nikatafute job ingine. Sasa mimi ndio mara yangu ya kwanza nimetoka niende nikatafute kazi. Hata sasa hadi niko emotional, ninasikia kulia kwa barabara. Lakini nikajikaza ni juu sitaki kurudi home. Nikaenda nikiulizia ulizia kazi, hata sina makaratasi, ni hivyo tu venye niko. Ah, ilikuwa funny. Nikaenda nikapata mahali kulikuwa na hoteli. Hapo walikuwa wanapeana job. Wakanipea job na nikaanza hiyo hiyo saa. Hiyo hiyo masaa. Nilianza na kuchonga waru, zilikuwa mingi.
Waru. Kuchonga waru.
Zilikuwa mingi, zilikuwa na matope na visu zilikuwa blunt na bado niko sad. Nimechonga waru, nimechonga waru, nimechonga. Sasa hata story hata haikuwa ya kuchonga waru. Hiyo hoteli walikuwa wapika sana matumbo. Na matumbo inakuanga na kazi. Matumbo inakuanga kwanza ndio utoe ngozi ya matumbo ya hapo ndani. Hiyo hata ndio ilikuwa inanisumbua. Mshike hivi alafu matumbo inafanya nini? Visu zinakuwa blunt. Ukizoea kukata nayo, hata si kuzoea, I think mara tu moja ukishakata matumbo kisu inakuwa blunt. Sasa mimi niko hapo, sasa ninataka nilipwe tu pesa tu wangu. Na ni tu pesa tu kidogo ni. Ai, hiyo pesa ilikuwa kidogo.
Ulikuwa unalipwa, okay.
Ala sijui ilikuwa
Ulikuwa unalipwa pesa ngapi? Ah, si ni in the past.
nilikuwa nalipwa, tulikuwa tunalipwa kwa wiki.
Mm.
Sasa kwa wiki tulikuwa tunalipwa, guy, we ngoja.
Mm.
Hiyo pesa ilikuwa kidogo. Hey, guy. Ndio nimeamini. Oi. Nimejihurumia.
Nimesikia oye.
Guy, kai ile pesa kwani ilikuwa 2,000
Kwa
kulipwa?
mwezi.
Ah ah, sikuwa.
Kwa nini?
I think kai ati huku vile unatolewa wapi 2,000? Ilikuwa thao.
Leo kwa wiki.
Ilikuwa thao kwa wiki.
Ah.
Na ni kazi ngumu, ni juu ni kazi tulikuwa tunaingia 6:30 asubuhi, unatokea jioni 9. Una overwork na mko few na kalikuwa kanashona hivi, ka hoteli kalikuwa kanashona hivi.
Mm.
Na kama we ndio waiter hiyo siku tulikuwa tuna rotate, either uko jikoni ama we ni waiter ama we sijui ndio unapanguza ukitumatumwa. Kama we ni waiter uko waiter peke yako hizo masaa zote, hizo masaa zote. Kukula unakula kama umesimama. Sasa mimi sikuwa napenda saa yenye niko kazi ya jikoni na huko. Hakuna part nilikuwa napenda actually.
Mm.
Hakuna part. Mimi hata sitaki kazi ya hoteli by the way, sitaki. Kukata matumbo, alafu unaharakishwa faster faster hapo, faster faster hapo. Na kisu ni blunt, haikati. Mimi nilikuwa nasikia niko na hasira. Mi by the way sitaki hiyo job.
That is the oddest job yenye nishaifanya. Ni odd, ni funny but ni odd, very very odd. So venye nilimalizanga form 4, nilienda kufundisha secondary school. Kako hapo karibu na home. Kalikuwa kameanza. I think walikuwa wamefanya sasa ni kama walikuwa wamefanya KCSE kama maybe tatu ama nne zikienda sana, na kulikuwa na demand sana za walimu hao. Tulikuwa tunaitwa peer teachers wenye mmemaliza high school pia nyinyi. So nikapewa kazi. Nikaambiwa nitakuwa nafundisha biology, CRE, geography na part time ninafundisha Kiswahili.
Ni Kiswahili.
Na kuna watoto wanafunzi hawaelewi math, kwa hivyo kama niko na time pia wao nawafundisha math.
Tunalipwa off nini?
Unalipwa. Kuna wenye unalipwa na wazazi, kuna wenye of course unalipwa na shule BOM, na kuna wenye kuna sasa remedials pia ni za wazazi. So I remember kuna time ilikuwa inafika unaenda kwa timetable. Sasa unafaa kwenda class. Lesson imefika. Unaona uko geography form 3 na bado uko biology form 1.
Hiyo hiyo masaa.
Hiyo hiyo masaa. Unasikia hakuna walimu na hakuna wanafunzi wengi, so walimu hawawezi kuwa wengi, juu hawatalipika. Tulikuwa tunalipwa 6,000 per month. So unapata ilikuwa 6K.
Ilikuwa 6.
Sasa kama kuna remedial, a morning unalipwa 500.
But haikuwa mbaya, yangu ilikuwa 4.
A morning unalipwa yako ilikuwa mbaya. A morning unalipwa 500, jioni 500, Saturday thao. Lakini per month ilikuwa 6000. Mshahara ilikuwa 6000 na tulikuwa tunapewa cash. Yaani sisi wote pia teachers hakuna mwenye alikuwa ameregister bank account. Tulikuwa tunapewa 1 2 3 4 5 6 cash. So inafika point unaenda unafundisha geography form 3 20 minutes, 20 minutes ilikuwa 40 minutes ama ilikuwa 35, half of the lesson unaenda form 3 unafundisha geography, the remaining ilikuwa 40.
Ah, kulikuwa kunaenda hivyo?
The remaining half unaenda class ingine Kama ni form 1 uko na biology, unaenda unafundisha.
Eh.
Alafu kukakaa kidogo inafika wakati ya sports. Sijui kama ilikuanga term 2.
PE. Ah, oh.
Sports zile wanaenda kushindana. Umetulia hivyo kwa staff room. Mwalimu anakuja. Head principal anakuja. Anakuambia, "Madam Alice, kuja kuja kuja, tunaenda competition. Tunaenda competition. Sasa tunaanza Saint whatever, St Mary's. Tunaenda na mimi naenda kufanya nini?
Kwani wewe ni Chelsea?
Wewe sasa ni mwalimu wa sports."
Kuanzia saa hii. Kuanzia hii masaa.
Amekuchukua sasa wewe ni mwalimu wa sport. Au hata hujui unaenda kucheza nini?
Basi utalipwa.
Utalipwa, lakini hakuna kitu unaelewa.
Haina shida.
Amekuchukua tu, hakuna kitu unaelewa. So wewe unaenda unacheza kiwewe, unapewa kinye unapewa, unarudi shule. Alafu inafika masaa ya kukula. Sasa sisi kama walimu tulikuwa tunakalia locker zenye tu zinakaliwa na students. Unaona? Na sasa hakuna na wanafunzi wenyewe pia wao hawana dining hall. So chakula mnaletewa na pia staff room hapo kwa desk yako of course ndio unakulia juu sasa hakuna space ingine. Ni hapo tu, ni kama ka class kamewekwa lockers. Mnakalia kama walimu. Sasa unaletewa, kila mtu analetewa food. Alafu utapata kuna time inafika hiyo hako kanyumba juu ni kadogo sana, kako na joto. Kako na joto kabisa juu mko walimu mmepangana hivyo line, wengine hivyo na wengine hivyo. Kama mimi kuna watatu hapo, kuna watatu hapo na kuna watatu, na kameisha juu ni kadogo sana. So unapata mmepangana line hivyo. Ah, na kuna joto, alafu chakula ni moto. So kuna ilikuwa inafika, unaona walimu wamebebana na chakula wamerudi kwa kitchen, kukulia kwa kitchen.
Unakulia.
Wameenda kukulia kwa kitchen.
Sasa huko si ndio kuna joto zaidi.
Juu unajua kitchen ilikuwa na madirisha kubwa.
Mm.
Na hawezi kulia nje juu unaona hakuna dining hall, wanafunzi ndio wanakulia nje. Na mwendi kukula, mtaki kukula pamoja na wanafunzi, although mnakula chakula the same. Saa ingine mnakula mchele imechanganywa na githeri.
Uongo.
Ukweli. Ukweli. Sasa unaona maharagwe ni expensive. Inafaa kukua rice beans, lakini maharagwe ni expensive kuliko mahindi. So unapata ndani ya hiyo maharagwe kuna mahindi. Unajua hukua.
Unadanganya.
Sidanganyi.
Ni uongo.
Sidanganyi. Unajua hujaifunza wewe. We, kwani ukumbuki brother yangu time alikuwa anafunza hiyo shule, alikuwa anabeba hadi kasukari.
Ah, jamani.
Ah, ni ukweli, ni kweli ama ni uongo? Alikuwa anafundisha hiyo shule.
Eh, eh.
Alikuwa anabeba kasukari akienda shule. Alikuwa anabeba kwa nini kasukari? Alikuwa anabeba kasukari. Juu shule hakuna sukari. Hakuna sukari. Na alikuwa anaona madhi alikuwa na kaduka.
Si alikuwa anatumwa.
Wacha nikupe story.
Eh, eh.
Madhi alikuwa na duka. Alikuwa anachukua mkopo.
Nani?
Unaelewa? Si bro alikuwa anachukua mkopo kwa madhi kwa duka. Anaenda nayo shule.
Nani?
Shule pesa ikipatikana kwa shule
Sasa kitabu ya deni itaandikwa nani? Kitabu ya deni itaandikwa nani?
si shule. Sasa wazazi wakileta shule,
Sasa sikumaanisha, si ni poa, ni kumaanisha mokoro alikuwa na contract.
alikuwa anatengeneza do. Nilikuwa nataka kukuonyesha kulikuwa na shida ya food kwa hiyo shule. Cause unaona wanafunzi wenye kwa huko ni wazazi wenye hawezi sukuma ati watoe do. Ilikuwa shule by the way ilikuwa inalipwa per term hiyo time 3000 per student. Na unaona wanakuja na 100, 200, 300 na ni wazazi huwezi sukuma. Juu hawajiwezi sana. So unapata kama kitu haipatikani mnakula yenye iko. So hiyo story nakupatia ya githeri ya mchele, hiyo ni ukweli. Hata unajua githeri ya mchele inakuliangwa.
Mbona wananiambia kitambo?
Hata unajua githeri ya mchele inakuliangwa.
Juice inaisha.
Si ni ukweli? So I think hiyo ndo the oddest job yenye niliyofanya. Of course kuna ingine nienda kufanya kazi kwa hoteli, tulikuwa tuna scrub na ni hoteli kubwa, tulikuwa tuna scrub choo na mswaki.
Sasa ni sanitary nini?
Ni sanitary.
Hygiene.
Wewe unajua nini choo yenye inaenda kwa siku moja na watu 100 na every five people wakienda, unaenda unarudi na mswaki.
Ulikuwa unahesabu.
Unarudi na mswaki.
Ulikuwa unahesabu.
Alafu ni choo yenyewe haina kale kashimo ka drainage. So ukimwaga maji ni unatoa nje. Unaitoa nje ki wholesale. Juu hakuna kashimo ka kupeleka maji. Alafu unasugua na mswaki hivyo, na mswaki. Na unakuja kusupervisiwa. Sasa hiyo umechoka na unaitoa kwa kitchen kwa beba masahani. Unajua mimi sikuwa kwa department ya kupika. Mimi sikuwa napika, mimi nilikuwa kuosha vyombo, steward. Kuosha vyombo. Unaosha vyombo, alafu unaambiwa choo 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 ya wanaume. Unatoka na mswaki. Mswaki na ile nini? Kale ka stone kakusugua mguu. Nyaige. Hiyo. Unatoka na hizo. Mswaki na nyaige, sabuni iko kwa choo. Unaenda unasugua kama umenil. Ndio isparkle. Juu supervisor anakuja.
Eh.
So I think hizo ndo zenye.
Na ulilipwa pesa ngapi?
Kwani nililipwa hiyo? Si nilikuwa kama sijalipwa. Hiyo si nilitoka kama sijalipwa. Afadhali hiyo ingine ya shule nilikuwa nililipwa lipwa. Si unajua ya shule nililipwa lipwa. Si hata nilikuwa nakusukumia kakitu.
Eh. Ah, eh.
Kwa hiyo hata nilikuwa nakusukumia kakitu.
Ah. Eh.
Lakini hiyo siku hiyo nilikuit. Hiyo ilikuwa inani drain hadi emotions. Nilikuwa na naom kama nasikia kulia.
Ah, we, tusirudi hapo, mimi sijahidi. Tusirudi hapo.
So guys, hata unaweza tuambia kwa comment section, by the way, the oddest job yenye ushaifanya. Tutaangalia na tunarudi kesho tena na episode nyingine. Tutajua ni gani kesho ikifika.
Thank you for watching. Bye.